Ya muridi, ya muridi, alaikum bil-i'tina. Sikiliza, muridi ya muridi, alaikum bil-i'tina. Waina ala sam'i wat-ta'a almadadi Sheikh Muhammad ibn Nasir ibn Abdullah al-Qadiri. Ndugu zangu watukufu, huu ni uwanja wa ilmu na sisi huwa tunabandua baada ya kubandika. Tunabandika alafu tunabandua. Sawa? Darasa zetu hizi ni za kila siku. Achoke mtu tu anayefuatilia na kitabu au yule anayependa kusikiliza masikio yake yachoke kunisikiliza. Na tangia hapo nitasikilizwa na malaika, kwani lazima unisikilize wewe. Inshallah, kwa lengo hasa la kutafuta thawabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah tulipe, ndiyo maana tunapata nguvu. Na watu wengi wanafuatilia darasa hizi, wananufaika nazo wengi sana. Na uhakika na hilo. Kwa hiyo sibahatishi, ndio maana tunakuwa na nguvu walau kila siku tupate kitu kigeni hapa. Ndugu zangu watukufu, katika maneno ya Sayyiduna Anas bin Maliki, tutazame hapa somo letu katika babu sabiri ala almusiba. Anna rajula, kuna bwana mmoja wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu twendeni pale kwa Bwana Mtume tukatamata kidogo, tukafanya ziara. Sawa? Hapa tuna bwana mmoja, rajulan kana yajiu bisabiyin lahu ma'ahu ila rasulillah. Ilikuwa na kawaida ya kwenda na mtoto wake kwa Bwana Mtume Muhammad. Kijana, twende, vaa vizuri, twende kwa Bwana Mtume Muhammad. Imekuwa ni ada, desturi yake aende pale kwa Bwana Mtume na kijana wake. Sikiliza. Thumma innal ghulama, mara siku za jazo, baada ya masiku machache, tuufia, yule kijana kafa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana kijana wake kafa sasa. Sasa fa ahbasa walidu. Kifo kimetokea, yule mzazi akaficha, hamwambii Mtume, naye kanyamaza, katulia gaa zake huko, hataki shida, kafa kijana wake. Sikiliza. Falama sawa, alipofaqadahu Rasulullah, alipomkosa Mtume muda mrefu, rafiki yangu yuko wapi? Aje na kijana wake nimemzoea hapa. Wainahuma, wako wapi hawa? Saalanu, Bwana Mtume aliulizia, jamani, yule aliyekuja na mara nyingi yuaja na mara nyingi yuaja na mtoto wake, mara hii mbona sikumuoni, yuko wapi? Mtume alipomuuliza yule bwana alayhi salatu wasalam, ya man bihi shuqqa albuduru washamsu qad ruddat li ajli Muhammad, ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbi salli ala nabii Muhammadi. Faqalu ya Rasulallah, masahaba wakamwambia mata sabiyuhu, kijana wake yule ambaye iwaja naye kila mara hapa, ya Rasulallah, mbele yako kafa. Alladhi raaitahu, yule uliokuwa ukimuona na kuja naye kijana kafa. Ndio maana haonekani bwana mkubwa yule, ametulia tu. Qala, akasema fahalla adhantumuni bihi, mbona mnipe habari sasa? Ala, yani akhbartumuni, mbona hamnipi habari nyie maswahaba? Mambo gani haya jamani? Kumu ila akhina, sawa, nuazihi. Haya, simameni, simameni, Bwana Mtume anawasimamisha sasa. Jamani, haya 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 maswahaba, haya simameni, twendeni tukampe pongezi, tukampe taazia, inaitwa taazia, pongezi kidogo, na tumliwaze ndugu yetu kafiliwa na kijana wake. Twendeni. Falama, walipotembea Dakhala alayhi nabiyu sallallahu alayhi wasallam, bwana mtume alipoingia, idha rajulu hazinun wa bihi kaaba, huyu bwana wamemkuta na huzuni sana. Sawa, ameshika tuseme ameshika tama, kaaba, yani mtu aliopatwa na mawazo sana mengi, ndio neno maana kaaba. Kaaba sio kaaba huyu kaaba anayejiuza, imeandikwa kaaba. Kaaba ni mtu mwenye mawazo mengi sana, anawaza. Falamma faqala, akasema ya Rasulullah, inni kuntu arju, mi bwana hapa ya Rasulullah, nimeshafiliwa na kijana wangu, lakini nilikuwa namtarajia huyu bwana awe ni msaada mkubwa, kama ambavyo watu wengi wakishakuwa na watoto wanataraji hivi kwamba mtoto nilionaye inshallah nikishakuwa mtu mzima, anasema tena likibari sini, nikishakuwa mtu mzima atakuja kunisaidia huyu ya Rasulullah. Sasa
Uko sahihi kabisa. Kila mmoja alikuwa
wadhafi
lakini rafiki yangu kwa ujasiri.
nitakapokuwa mtu mzima nimeshakuwa sari sasa, sina nguvu, nimekuwa dhaifu, aje nisaidie kijana sasa na mawazo makubwa. Faqala Rasulullah, bwana mtume akasema, ama yasuruka an tatiyani yawm alqiyama, hivyo wewe hufurahi kwamba kijana wako akufuate siku ya kiyama? Huyo siku ya kiyama atakufuata kijana. Fayuqalu lahu, aje akwambia udkhulul janna, akishaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ingia peponi kijana. Unajua watoto wanaokufa wakiwa wadogo wanaingia peponi eh? Sasa wataambiwa ingia peponi, fayaqulu ya rabbi abawayya, akishaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala jalla thana jalla fi ula almaula subhanahu wa ta'ala, sawa. Atauliza kijana mtoto mdogo, wako wapi wazazi wangu wawili? Kwa hiyo ni neema pia, tunahuzunika kwa sababu inatuma ndio binadamu, lakini kiuhalisia ni kheri. Kijana yote anayekufa chini ya ubalighi siku ya Kiyama, kabla ya kuingizwa peponi lazima aingie kwanza, ila kabla yake atauliza wazazi wangu wako wapi? Fayuqalu lahu dukhulul jannata thalatha marat, ambiwa ingia wewe kijana nani, ingia wewe Muhammad, hai ingia wewe, ingia mara tatu. Fala yazalu yashfau hatta yushafi'u Allahu ta'ala thalatha marra, hatuacha kuwa ni mwenye kuwaombea wazazi wake mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawasamehe wazazi kisha aingie naye. Sawa. Wayudkhilahumul jannata jamia, wote atawaingiza peponi. Fadhahaba alhuznu ani rajul, ile huzuni aliyokuwa nayo yule bwana aliyofuatwa na mtume ikawa haipo kabisa, kashajua kwamba ala, kumbe kuna faida. Sasa fi hadha alkhabaru dalilu, Al-Imamu Samarqandi anasema kupitia habari hii hapa tunapata, ndugu zangu watukufu, dalili ya wazi ala anna ta'ziyata sunnatan, mtu kwenda kuliwazwa, mtu kwenda kusalimiwa, mtu kwenda kupewa pole ya musiba ni sunna ya Mtume. Idha asaba rajulu musibatun, mtu anapopata tatizo, yambaghi liikhwanihi an yuazzuhu, ndugu zake wanahitajika wampe liwazo la kumtembelea. Al-Imamu al-Faqih anasema rahimahullahu ta'ala an al-Hasan al-Basri, sa'ala Musa alayhi salam rabbahu azza wa jalla, Nabii Musa siku moja alimuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya, anamwambia ya Rabb, mali aidi al-marid, je, mali aidi al-marid, mtu anayemtembelea mgonjwa anapata nini min al-ajri, katika ujira? Qala ukhrijuhu min dhunubihi kayaumi waladatuhu, nitamtoa katika ulimwengu au nitamtoa pale pale anapokwenda kumtembelea aidi maridhi, mtu anayekwenda kumtembelea mgonjwa, wakati ule amefika pale nitamtoa mimi, sawa. Wakati ule anatoka ikiwa hana makosa kabisa, madhambi. Na kisha Nabii Musa akauliza, ya Rab, famali mushayyi almauta, je, anapata nini yule mwenye kusindikiza jeneza katika ujira? Min alajri. Qala ab'athu inda mautihi, nitampelekea wakati wa kufa kwake, malaikatan yushayi'unahu ila qabri, malaika watakaomsindikiza yeye wampeleke kaburini, tena birayayatin, katika bendera mbalimbali.
Thumma ila almashari, kisha mpaka hata siku ya kisimamo, huyo atakuwa na malaika atasimama nao. Nabii Musa akamuuliza tena Mwenyezi Mungu, ayo rabbi ma
Zile chapati zilitoka kwa mama.
limuazzi almubtala min alajri, je, anapata yapi malipo yule mtu mwenye kuwatembelea waliofiwa? Kwa maana mtu anayekwenda kufanya taazia, pole na nini, na kumpa matumaini mtu na kumpa moyo na kumpa nguvu. Qala, anasema Mwenyezi Mungu, adhilluhu fi dhilli yawman la dhilla illa dhilli, yani dhilla al-arshi, nitamfunika kwenye kimvuli kwenye siku ambayo hakutakuwa kimvuli kupatikana kwake kiwepo, isipokuwa kimvuli ambacho nimekitaka mimi kiwepo pahala kwa maslahi ya watu wangu waliowema, na yeye pia nitamfunika kwenye hicho kimvuli. Kwa kuna faida kubwa sana ya kuyazingatia hayo. Jamaa alkhair, inshallah. Bilyaumi, muda kama huu saa 6 kasoro hii panatutosha hapa. Kwa hiyo inshallah tutaendelea kesho sehemu inayofuata, tumalize mlango. Tunakwenda babu baada babi, babu baada babi, babu baada babi, ila itimami alkutubi au alkitab. Sawa, hadha tanbihul ghafili, mpaka tumalize milango yote na hatuachi kitu. Tumesema tutatafsiri neno tu neno, sawa, na maana tunatoa. Kwa hiyo hatufiki tu tukaparamia maneno bila kuyajua maana yake, lazima tuyafahamu makasidi yake na mafahami yake na matwiki yake, sawa, manatiki na makusudi ambayo hasa yanakusudiwa katika ibarati mbalimbali almaanawi. Inshallah, walkamalu lillah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.